Tume, kesi imeisha kwa kaka hapa. Sema kwamba umeme ulikata kwa takriban miaka 3.
Ah, huyo umeme.
Umeme ulikata, mtume.
Ha?
Anasema kwamba mara baada ya kuchana kesi Jumapili hii iliyopita umeme umerudi na amekuja na mke wake kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Ah, yuko wapi mkeo?
Yuko hapo pembeni.
Mwambie sweet njoo.
Sweet njoo. Mke wangu.
Umeme ulikatika kwa miaka mingapi?
Mitatu.
Hakuna kabisa.
Yaani ulikuwa umekata kabisa.
Miaka 3.
Lakini baada ya kuchana kesi
ukachana uliandikeje? Uliandikaje?
Niliomba umeme urudi. Uwake kabisa.
Umeme umerudi.
Wenyewe umerudi kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Pigia Yesu makofi. Brother, huyo ni mke wako? Yeah? Ulikuwa umeme katika, eti wewe ndio mwenye ushuhuda mzuri.
Umeme ulikuwa umekata miaka 3.
Kwa mume wako. Mnaishije?
Tulikuwa tunaishi tu hivyo hivyo, mara twende kwa waganga, mara twende wapi kuhangaika tu.
Lakini hakuna.
Hakuna. Lakini alipokuja kuchana kesi, umeme ukarudi.
Alichana kesi. Umeme umerudi.
Umeme umerudi.
Wewe ukisema ni sawa.
Ila baba tunachana.
Si ndio mwenye ushuhuda? Mama unasema? Mnataka watoto? Kwa muda gani hamjapata?
Miaka 11.
Mmeishi miaka 11. Na umeme ukakatika.
Na umeme ukakatika.
Yaani walikuzuia kupata mtoto, mwisho wakachukua na umeme wako.
Ndio, ndio.
Ah.
Naomba unisaidie mtume.
Mungu atakusaidia leo.
Ndio.
Unaamini?
Naamini.
Unaamini?
Naamini.
Haya. Nataka mtoto gani?
Nataka mapacha.
Mapacha wa kike au mapacha wa kiume? Chagua.
Wa kike na wa kiume.
Haya. Nyosha mkono juu. Umeme miaka 3 hamna. Watu ni wabaya sana. Nataka uelewe, hata ukiwa unajenga nyumba, jua kuna maadui wapo. Hata ukiwa umeenda kwenye kazi, maadui wapo. Jua kuna maadui zako wako. Usipojua hilo,
If you don't know that,
wewe Mungu mwenyewe anaambia malaika, beba huyu mtoto mpeleke Misri.
God is telling the angel, carry this child and take it to Egypt.
Kuanzia leo mmefunguliwa.
From today,
Mmefunguliwa wewe na mume wako, na utabeba mimba, na mwakani majira kabla haya utazaa watoto wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Tayari.